Mtazamaji wa Nashon TV, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hujambo na karibu tena mwanamichezo katika chaneli yako pendwa ya michezo kutokea hapa Nashon TV. Mimi Nashon TZA. Katika mitandao ya kijamii natumia kama Nashon TZ, Nashon_TZ pale Instagram na pia TikTok pia inapatikana kama kwa jina hilo hilo na Facebook na mitandao mingine inapatikana kwa jina hayo hayo. Kwa siku ya leo bana, mimi sina la ziada zaidi ya kukuletea habari kubwa kabisa ya usajili wa Simba ambao umefanikiwa kunasa kwa siku ya leo tena, ambapo tunajua Charles Ahoua wa Ivory Coast, huyu aliyekuwa MVP mwaka 2023 2024 amefanikiwa kutambulishwa katika kikosi cha Simba, ambapo sasa Simba wanakuwa wamekamilisha sajili ya tatu ya kimataifa, ambapo alianza Joshua Mutale, akafata Steven Mukwala kutoka Sante Kotoko, na huyu pia amefuata Charles Ahoua. Huyu sasa anakuja kuwa ni mrisi wa Chama namba 10 pale. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa kunasa saini yake na kumtambulisha, ameshafanikiwa katika hiyo engo ya kuendelea kuboresha kikosi chao ili kwenda kushiriki kombe la shirikisho wakiwa na kikosi kipana. Tunajua hapa katikati Simba wamefanya sajili mbalimbali na hazijafanikiwa kuleta impact yoyote katika timu yao. Kwa hiyo Simba wanajaribu kufanya usajili mwingine ambao utakuja kuwasaidia kuwaondoa katika ile aibu ambayo Simba alikuwa anaipitia na kuwarejesha tena katika kilele cha ubingwa, kwani tunajua Simba miaka mitatu mfululizo, misimu mitatu mfululizo amekuwa hanafanyi vizuri mbele ya mtani wake Young Africa, na sasa hivi kwa mbaya zaidi amekuja kuibukia kwenye nafasi ya tatu na kwenda kushiriki kombe la shirikisho akiwa pamoja na Coastal Union na kumwachia Azam kwenda kuwakilisha nchi katika klabu bingwa barani Afrika na Young Africa. Kwa hiyo Simba wanajaribu kufanya sajili mbalimbali ambazo zitakuja kuwasaidia katika moja na mbili kwenye kupambania nafasi yake na kurudisha ile heshima ya Simba ambayo walikuwa nayo hapo awali, kwani Simba wamepoteza makombe matatu ya ligi kuu mfululizo na kuendelea kuishia robo finali katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo huyu Charles Ahoua amekuja kuchukua nafasi ya Chama pale Simba, kwani Chama tayari amesajiliwa na kikosi cha Young Africa kwa mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo huyu mwamba amekuja pale Simba kuwasaidia na kuweza kupambana katika nyanja mbalimbali katika kupambania nafasi ya Simba tena kurudi kwenye makali yake. Kwa hiyo bana, mimi jukumu langu ni moja tu, kukuletea habari kubwa za usajili ambazo zinaendelea, na sasa nimekuletea habari ya Charles Ahoua ambaye sasa tayari yuko Msimbazi na tayari anajiandaa na pre-season ambayo Simba wataenda kuifanya kule Misri. Kwa hiyo sina la ziada zaidi kukusihi tu wewe ambaye bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, uweze kufanya hivyo na utani on notification hapo kwenye channel yetu uweze kupata taarifa tunavyoziweka tu hapa Nashon TV. Kwa hiyo uweze kupata kila ambacho unakihitaji mwana michezo. Mimi majina yangu ni kama nilivyokuambia hapo awali, naitwa Nashon TZ kutoka hapa Nashon TV. Asante na nikutakia wakati mwema.